Eh? Unaiachaje sasa kwa mfano?
Tusogee, sogee, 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 sogee. Tusogee nyuma.
Hivi unajisikiaje? Unaona karibu.
Tunaenda
Tumetoka nchini Sweden.
Sweden.
Yeah.
Yeah, huko kuna nini?
Ndio maisha nimeanza kule, halafu nimeanza kufanya kazi zetu za filamu ili kuweza kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania ndani ya nchi na nje ya nchi.
Okay.
Yeah.
Naomba niambie good news ni ipi? Ni ipi?
Kwanza na mke mzuri, alafu na maendeleo makubwa sana katika sanaa. Kwa hiyo na mengi tutakuja kuyaona kwenye interview baadaye, kwa sababu najua tukiwa nyumbani tunakuwa hatuelewi nini kinafanyika kule nje, lakini kumbe nje wasanii wa Kitanzania wanakubalika sana, wanajulikana mmoja baada ya mwingine, wanamjua huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani. Na ni ukweli ulio wazi, si Bongo Flava peke yake tu ambayo inafuatiliwa nje, mpaka filamu za michezo ya kuigiza, filamu sema hakuna tu ile uwezo wa watu kwenda mara moja kama wanavyopata wenzetu kwenda kule, lakini sanaa za Kitanzania zinakubalika na ngoma za kiasili nazo vile vile zinakubalika sana. Kwa hiyo ina maana inshallah tuna imani kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi kwa kama ni chanzo tu, tumemsogeza Wastara, tumemsogeza Barafu, na inshallah tutawasogeza na wengine wengi. Kesho atakuja Chiki na wengineo inshallah.
Kitu gani umefanikiwa kufanya movie?
Tumefanya movie moja inaitwa Usijisahau. Ni movie moja ambayo tumeifanya kwenye kiwango kikubwa sana la ajabu. Basi producer wa hiyo movie alikuwa ni mke wangu, ametengeneza story yeye, ameproduce yeye, na mwisho wa siku tuna imani kwamba challenge kidogo nyumbani ilikuja, Lakini mwisho wa siku tuna imani kwamba itaondoka ile. Unajua tulipata ule msukumo kwamba Bongo Movie imeshuka, lakini haiwezi shuka Bongo Movie. Sema tu hali ya kiuchumi baadhi ya ndugu zetu inakuwa ni ndogo na wawezeshaji wanakuwa hawataki kujitokeza. Lakini tunasema kwamba Bongo Movie bado iko juu na itaendelea kuwa juu zaidi kwa viwango zaidi.
Umekuwa nje kwa muda gani?
Miaka mitatu midogo tu.
Mitatu? Kwa umekuja na movie ngapi?
Tumeanza hii ya kwanza na tutafanya nyingine moja short film tukiwa hapa siku mbili zijazo. Yaani hivi ninavyokuambia tunaanza shooting kesho ama kesho kutwa inshallah. Tutaanza short film moja dakika 10, alafu tuna plan tena kwenda kufanya nyingine Sweden kuja kuileta hapa.
Umesema umemsogeza na Wastara, ina maana amefanya movie nje.
Amefanya Wastara movie nje, amefanya Barafu movie nje.
Okay.
Mbona producer amemwacha mbali? Mami, come. Muulizeni kidogo, mchomekieni kidogo.
Tumeambiwa ndo producer, habari?
Mzuri mzuri.
Niambie kuhusiana na movie ambayo umeproduce.
Movie inaitwa Usijisahau ambayo imefanyikana nchini Sweden na imewashirikisha wasanii ambao wanaitwa Issa Mussa Cloud 112 na Wastara Juma na Barafu Suleiman.
Okay.
Yeah.
Movie inahusiana nini?
Movie inahusiana na, yani Usijisahau ina maana kubwa tu. Inahusiana na watu ambao wamehamia Europe wakajisahau kama kuna Mungu, wakajisahau kama culture yao, wamesahau kila kitu. Yeah. Na at the same time inamaanisha, yani ina give message to the Swedish people as well, au watu wa Europe, as if like ukihamia nchi ya nje sio kwamba umeenda kufanya kazi to like take care of your whole family in Africa.
Okay.
Yeah, so ina maana mengi tu, Usijisahau.
Lugha gani imetumika kwenye filamu?
Imetumika Kiswahili.
Kiswahili.
Yes.
Hasa watu wa Sweden wanaipata ama kuna subtitles?
To subtitles in English na Swedish.
Tunaipata lini movie?
Inshallah tunatarajia maybe mwezi wa 8 wa 9 hopefully.
Okay.
Inshallah.
Umezipata complaints kwamba Bongo Movie imekufa?
That's why I want to bring it up. That's why mimi nimeingia hapa, nimeproduce this movie. I hope it's going to do well.
Cloud ameniambia kwamba na wewe upo kwenye movie ambayo wamecheza nje. Niambie kuhusiana na hiyo.
Ni kweli nipo na toka nirudi nafika kama mwezi hivi toka niingia hapa Tanzania. Nilikuwa Sweden kwa muda wa miezi miwili na ni kweli tumefanya hiyo filamu na imeshaisha, na yeye kama mlivyomwona amewasili hapa.
Kwa ajili ya kuintroduce vizuri ya.
Alright. Ni kitu gani ambacho umekiona cha utofauti sana mkubwa ulivyokuwa unafanya kwenye hiyo movie?
Kwanza wenzetu wana admire yani kitu kinaitwa msanii, japokuwa sisi ni Watanzania ambao tulifanya, japo kuna watu wachache ambao wakule tulifanya nao, lakini yani sisi tunavyopokelewa kwetu ni tofauti na jinsi tulivyopokelewa kule. Yani mapokeo yamekuwa yale ya juu ambayo sisi yanatuhamasisha kwamba kumbe sometimes unaweza ukatengeneza filamu yako nje na watu waka respond vizuri tofauti na tunavyopokelewa hapa. Hicho cha kwanza ambacho nimejifunza. Kingine, kila siku wenzetu wana advance kutumia vitu vipya. Nikisema vitu vipya namaanisha vifaa vya production. Tofauti na sisi kwamba mtu anaweza tukatumia kamera ya aina moja kwa muda wa miaka 3, lakini tofauti na wao kila siku wanaangalia vifaa vipya vinavyoingia kwa ajili ya kufanya filamu ikawa bora zaidi. Kwa hiyo hicho pia nimejifunza tofauti na kwetu. Kwa mfano ukiniambia mimi toka mwaka juzi mpaka mwaka huu nimetumia kamera gani kushutia filamu yangu, utakwambia ya aina moja tu, lakini tofauti kubwa iko kwa wenzetu, wanajitahidi kufanya hivyo ili kufanya kazi nzuri.